Weekend Prime. Now, deeply rooted cultural practices such as early marriages have continued to deny thousands of girls a chance at education, stealing their innocence and forcing them into the responsibilities of adult life. Early marriages in Kilgoris, Narok County and the surrounding region within the Maasai community are actively being fought by rescuing girls, providing education and addressing the deep-rooted cultural and economic factors that perpetuate the practice. Will they win the fight? Take a look.
Logorian village in Kilgoris, Narok County. Residents are going about their daily chores as they seek to build the nation. However, in this village and other across the county have been terrorized by forced early marriages. Vivian Malaso, a community outreach researcher, has a story to tell on her encounter with the vice. It was in 2017, and she had completed her secondary school education. One day, she was alone at home and 7 young men arrived.
Wakaomba maji ya kunywa, so nikawapea. In the process ya kunywa maji wakasema wanatafuta ng'ombe yao imepotea, so nikawaelezea sikuona kwetu. Wamekuja za group, alafu kuna saa mwenye alikuwa sasa akuwe spouse wangu, yeye hakufika, alibaki msituni.
Things would abruptly change. The young men wanted to take her away.
Mwingine akasema wacha mimi nirudi, akasignal wengine ndio wakasema shika mrembo. Ndio saa nikajua wananichukua, nikaanza kupiga nduru. Nilipambana na wao kwa sababu I was not ready to get married na mtu I don't know, hatujaongea.
But Vivian is not alone. Rebecca Naiduya is a university student. She would not be in the school if her parents did not rush to her rescue. Her story similar to Vivian's. Naiduya's father is learned and opposed to the vice. And he says things are changing in the community about the forced early marriages and gender-based violence.
Nikakimbia mpaka nikakuta hawa vijana, nikapiga mpaka nikaita wazazi wao, nikamwambia wachana, nitapeleka ripoti mbaya sana kwa polisi au kwa machifu. Sasa nikawanya hawa kabisa. Hata huyo msichana saa hii iko sawa na anaendelea.
Unaweza tu furahia mtoto wako amepata mzee na ameenda kupata familia, but huwezi jua chenye wanaweza kuwa wanapitia juu ni watu wenye hawajai kuwa in a relationship, wanajuana. Watu tu inakaa tu sahii mimi na wewe sikujui hata majina yako sahii sikujui.
The government says the cases are many but are on a downward trajectory. The big challenge is the rescue centers for the girls from these practices. Sentiments echoed by Rhoda Noimali, the program's manager at Kakenya Dreams Center, where girls seem to get a safe haven and sponsor them to receive the much-needed education.
Mtoto amemaliza form 4 ni mtu anaweza jiamulia ndio, na ako na chance yake ya masomo. And so far so good, cases hazijakuwa mob kwa sababu mingi sana, kwa sababu the parents wanatusikiza kama serikali. So unapata kama sisi saa hii, hiyo ndio challenge kubwa tuko nayo kama chiefs. Hatuna mahali tunaweza sema rescue center penye tunaweza peleka wasichana kama wao.
Since the beginning of the year, let me just tell you, we've had two cases that we've been able to rescue. One is a case of a girl who was being married off immediately after her Form 4. And this case was like, this girl did not want to go to get married, but they came in and took her by force.
Despite these efforts, several challenges persist, such as deep-rooted cultural norms and the perception that a girl's value lies in early marriage.
Hiyo tabia imesumbua sana. Hata huyu chief ako na makesi kila siku kuhusu mambo ya hiyo kuoana na watoto kwa wao wengine.
At least naweza sema inaendelea kuwa eroded, kwa sababu nikijaribu kuona ukicompare this year na last year na the other years behind, kuna improvement, kwa sababu currently watu wengi ama Wamasai wengi wamekimbia kanisa.
We have parents who are very supportive, who want their children to go to school, who actually sometimes reach out to us that, you know, my child have been taken away, come and support. And we always support. So there are those who don't even, I think, care. So they are like, you know, girls are bringing a burden to our family. So we are like, let's give them out so that like we get the dowry and Be rich as a family.
Mimi chenye tu naweza waambia, sahii watu wamekuwa exposed kimaisha, watu wamesonga mbele. Huko umasaini ndo bado watu wako nyuma. So mi ningewaambia tu juu they are my brothers in fact. Naweza waambia tu brothers waache, wajaribu tu kutuliza hiyo utamaduni.
As the country marks 16 days of activism and opposition to early marriages, the fight in Kilgoris is an ongoing battle involving a mix of legal action, community dialogue, and educational empowerment to protect girls and provide them with an alternative future. Daniel Kariuki, KTN.